Mmoja kati ya msanii maarufu zaidi duniani Celine Dion aliwahi kusema a new day has come, and me I'm telling you a new day has come. Kweli ni leo tuko zetu hapa St. Anne Marie Academy. Hii ni shule ya wavulana na wasichana bana, kidato cha kwanza mpaka cha sita, Mbezi kwa Msuguri. Na ukitazama huku nyuma shughuli zingine zinaendelea, na hii ni barabara ambayo ina mwendelezo kushuka chini, inaitwa barabara ya St. Anne Marie. Mimi naitwa Dafoka, hii hapa ni BIGSCHOOL ya Tumaini TV, Jumamosi saa 10 mpaka saa 11 kamili za jioni ndio tutazama, Jumatano saa 8 mpaka saa 9 kamili za mchana, ama tukutane Jumanne pale saa 12 mpaka saa 1 kamili za jioni. Tuko hapa bana 470 kisimbuzi cha Azam, tunaonekana hivyo. Na kukumbusha tu kwamba tuko powered na hifadhi za taifa Tanzania TANAPA. Hawa ndio ambao wanatupa nguvu sisi kuhakikisha kwamba tunafika zetu St. Anne Marie Academy kwa ajili ya kupiga story na wanafunzi. Na unafahamu kwamba Funguka ndo segment yangu ya kwanza ambayo mimi naanza nayo. Na tayari tumekuwa tukiuliza sana maswali yanayohusu hifadhi za taifa. Before hatujaendelea, let me show you something. Imeandikwa St. Anne Marie Academy. Bana, huyu ni mwanafunzi aliyeshika nafasi ya kwanza kitaifa NECTA, anaitwa Eluleki Evaristo Haule. Big shout out to you Eluleki Evaristo Haule, popote ulipo bana. Mimi leo nipo zangu hapa St. Anne Marie Academy. Naenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram official_Dafoca, yani DAFOCA, na nikukumbushe tu hiyo namba ya simu ambayo unaiona inapita hapo kwenye screen yako ni 0784 28 40 68. Hiyo ndio namba ambayo wewe unaweza kuitumia kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi, alafu sisi baadaye tukatendea kazi kile ambacho kinafanyika. I was awarded as a second runner up and a youth champion in tourism category of Tanzania Emerging Youth Awards 2022. Tuko hapa tayari, tuzo tumeacha nyumbani, tumekuja zetu St. Anne Marie Academy, tuko hapa na nikukumbushe tu wakuu wa hifadhi za taifa Tanzania wanatutazama sasa hivi. Hawa wanafunzi kutokea hapa St. Anne bana wataweza kujibu maswali ambayo yameandaliwa na wakuu wa hifadhi za taifa TANAPA. Naomba unitajie orodha ya wanyama ambao wanaitwa Big Five. Yaani hapa katika hifadhi za taifa kuna orodha ya wanyama watano ambao wanafahamika kama Big Five animals.
Simba, tembo, chui, twiga, mwingine swala. Watano tayari.
Sawa bana, mimi naitwa Dafoka na nakukumbusha tu kwamba Tumaini TV tuko channel namba 470, kisimbuzi ni Azam. Watch me kila Jumamosi saa 10 mpaka saa 11 kamili za jioni, alafu Jumatano unaniona saa 8 mpaka saa 9, Jumanne ni saa 12 mpaka saa 1 kamili za jioni. Niko powered na hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, ndio ambao wananifanya mimi nimefika St. Anne Marie Academy hapa kwa ajili ya kuulizana vitu vidogo vidogo tu. Mimi bana nimekutana na mwanangu, inakuwaje?
Poa poa.
Kama kaa?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Luis Kano.
Nani?
Luis Kano.
Kidato?
Kidato cha pili.
Eh bana, huyu ni mshikaji ambaye pia anaweza akanisaidia maswali. Nisikize kwa umakini. Swali ambalo mimi nakuuliza hapa ni swali linalohusu hifadhi za taifa Tanzania National Parks, si ndivyo eh? Tuko poa na hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, na mimi unaizungumza naye ndo balozi wa TANAPA, au vipi eh? Swali langu linasema kwamba nitajie hifadhi ambayo jina lake, si ndivyo? Nitajie jina la hifadhi kubwa kuliko zote Tanzania.
Jina la hifadhi kubwa kuliko zote Tanzania. Serengeti.
Unasema?
Serengeti.
Eh bana, tuko St. Anne Marie Academy. Mimi hapa nimefurahi kuwa njoo. Eh bana, njoo hapa. Shuka hapa mwanangu. Shuka hapa mwanangu, shuka mwanangu. Inakuaje?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Shabani.
Kidato?
Kidato cha tatu.
Tukae hapa. Eh bana, huyu ni mshikaji wa kidato cha tatu. Mwamba ambaye pia amepata bahati ya kuonekana kupitia kisimbuzi cha Azam Channel namba 470. Mimi ndo dereva ambaye inabidi nikusafirishe popote ambapo unatakiwa kufika. Na Tanzania National Parks ndo watu ambao wametupa nguvu sisi kufika hapa. Nataka nikuulize swali bwana. Sasa hivi kumekuwa na kampeni inaendelea ya kuhakikisha kwamba tunasambaza vile ambavyo ni vya kwetu, si ndivyo eh? Yaani utalii na vivutio ambavyo vinapatikana Tanzania. Sasa hifadhi ya milima ya Mahale ni maarufu kwa wanyama gani?
Kwa sokwe.
Ni mnyama yupi ambaye amepewa kuwa alama ya taifa letu la Tanzania?
Twiga.
Mnyama ambaye amepewa kuwa alama ya taifa letu la Tanzania ni?
Twiga.
Sawa bana, tupo St. Anne Marie Academy na nakukumbusha tu kwamba sisi hapa unaweza ukatupata kupitia YouTube channel ya Tumaini TV. Kweli au si kweli, fisi anajulikana kama mla mizoga?
Kweli.
Asante. La pili, je, fisi anawinda kweli au si kweli?
Si kweli.
Mimi kama balozi wa Tanzania National Parks tumekuja zetu hapa St. Anne Marie Academy Secondary School hapa kwa ajili ya kuuliza maswali ambayo yanahusu hifadhi za taifa tu, na jukumu langu ni kuhakikisha kwamba elimu inayohusu masuala ya vivutio na hifadhi za taifa inafika kwa uzuri sana, na hakuna namna tu, inabidi nikuulize. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Abdulkarim Sam.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Eh bwana Abdul Karim, mimi nina swali. Hifadhi ya Serengeti, si unaijua?
Ndio.
Hifadhi ya Serengeti ni maarufu kwa wanyama gani wanaohamahama?
Nyumbu.
Nani hao?
Nyumbu.
Na kukumbusha tu kwamba hiyo namba ambayo inapita hapo chini kwenye kioo chako 0784284068 ndio namba ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi, alafu sisi tukausoma pia. Na ukiona haujaridhika kwa kile ambacho kinaendelea, ni rahisi sana, usipate tabu. Nenda kwenye peji yangu ya Instagram official_Dafoca, yani DAFOCA. Nenda pale, dondosha comment yako afu niambie, kwani hawa wanafunzi wa St. Anne Marie Academy maswali ya hifadhi za taifa ni wanapatia ama ni wanakosea? Ni hifadhi gani ya taifa ambayo ni ndogo kuliko hifadhi zote za taifa?
Mungu wangu. Hifadhi gani ya taifa jamani?
Sawa bwana, si tupo St. Anne Marie Academy Mbezi kwa Msuguri, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Dafoca, ni mshikaji ambaye nakutembeza kwa mambo tofauti tofauti. Na jukumu langu mimi, before tujaendelea, jukumu langu mimi nilivyokuona tu nikafly. Mambo ni tano kwanza. Uko poa?
Ndio.
Unaitwa nani?
Shakila.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Sasa mimi nataka nikuulize swali jepesi. Uko tayari?
Ndio.
Eti wanasema hivi, nitajie wanyama ambao ni maarufu wanajulikana kwa jina la Big Five.
Big Five.
Yani wale Big Five animals. Moja.
Wa kwanza lion.
Wa kwanza?
Lion.
Wa pili?
Tiger.
Wa tatu?
Elephant.
Wa nne?
Giraffe.
Wa tano?
Buffalo.
Sawa bana. Kupitia ubao wetu ambao tuta display muda sio mrefu hapo, utaweza kuniambia je, hawa ndio wale Big Five animals ambao wamekuwa mentioned na mwanafunzi kutokea St. Anne Marie Academy ama amekosea? Na wewe ambaye ni Mtanzania unatazama kutokea nyumbani, jikumbushe tu kwamba kutembelea hifadhi za taifa sio mpaka upigwe viboko ama ufungwe kamba. Ni kwa gharama nafuu sana tu. Nenda kwenye page ya Instagram @TanzaniaParks, nenda pale alafu angalia, je, unataka kwenda wapi? Kwenda Katavi, Serengeti, Mahale, Gombe, unataka kwenda hifadhi ya taifa Ruaha, Sanane, ama unataka kwenda hifadhi ya taifa Kilimanjaro? Tembelea tu page zao za Instagram. Nani?
Lucy.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha 3.
Eh bana, wewe ni mtu wa Arusha?
Na.
Wa wapi?
Moshi.
Moshi. Sasa nisikilize kwa umakini kuuliza swali. Uko tayari?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Nisikilize kwa umakini. Ziwa Burigi liko katika hifadhi ipi ya taifa?
Hifadhi ya Ngorongoro.
Ha?
Ngorongoro.
Mimi nina swali, uko tayari?
Hapana.
Jepesi, usiogope.
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Nisikize kwa makini eti. Tanzania ina jumla ya hifadhi za taifa ngapi?
19.
Unasema?
19.
Bana, nakukumbusha tu kwamba Tanzania National Parks ama hifadhi za taifa Tanzania ndio watu ambao wametupa sisi nguvu ya kufika St. Anne Marie Academy hapa kwa ajili ya kuuliza maswali yanayohusu hifadhi za taifa Tanzania na vivutio vyake vyote. Mimi naitwa Dafoca, balozi rasmi wa hifadhi za taifa kwa mwaka 2023. Tuko hapa St. Anne Marie Academy na hapa niliposimama ni katika ngazi ambayo ni 1 2 3 4 5 6 niliposimama mimi hapa, na bado kwa sababu shughuli yangu ni inaendelea. You good to go? Me, I'm good to go. Mambo mzima?
Poa.
Unaitwa nani?
Zaituni.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Kidato cha tatu. Sasa Zaituni, mimi na swali nataka nikuulize. Uko tayari?
Eh.
Kabisa. Swali langu linasema kwamba naomba unitajie hifadhi mbili Ambazo majina yake yanaendana na maziwa yaliyopo. Yaani katika hizo hifadhi mbili, majina ya hizo hifadhi ni sawa na majina hayo maziwa ambayo yapo katika hizo hifadhi. Ni hifadhi gani?
Manyara. Ruvuma.
Safari ya kutoka zilipo headquarters za Tumaini TV Tabata Magengeni Dar es Salaam mpaka shule ya sekondari ya St. Anne Marie zimeanza na tuko hapa tayari. Na kukumbusha tu hiyo namba ya simu ambayo inapita hapo kwenye kioo chako 0784 28 40 68 ndio namba ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi. Nenda kwenye page yangu ya Instagram official_DAFOCA kwa ajili ya kuandika comment yako. Na maswali kama anaisha hivi, alafu wanajitahidi kadri ya uwezo wao kujibu bana. Mimi nina maswali yangu mawili ya mwisho. Nani ambaye anaweza kujibu maswali haya mawili ya mwisho? Mambo vipi?
Poa.
Fresh. Mzima? Unaitwa nani? Just give me 5.
Neema Joseph.
Nataka nikuulize swali moja jepesi. Uko tayari?
Ndio.
Eti nini tofauti kati ya swala dume na jike? Sawa bana. Zoezi limekuwa gumu kidogo. Mimi nimefurahi kukuona. Your color actual inaonyesha vitu vingi sana. How are you doing?
Fine.
I'm very happy to see you for the first time. Are you happy to see me?
Yes.
What's your name?
Helen.
Kidato cha ngapi?
Form 4.
Sasa sisi, mimi na wewe, let's back to the business, ndivyo? Forget about that. Tunarudi kwenye Kiswahili ambayo ndio lugha yetu ya taifa, si ndivyo? Eti mimi nataka unisaidie tu, ni vitu gani ambavyo hutakiwi kufanya ukiwa ndani ya hifadhi za taifa? Hata kimoja ambacho unakifahamu.
Kupiga picha.
Ukiwa ndani ya hifadhi za taifa. Hivi wewe kweli umemwona tembo yule huyu hapa anakuja, unataka kupiga naye picha?
Kupiga.
Kwa mfano mimi nikakuchukua nikakwambia nakupeleka zangu hifadhi ya taifa ya Serengeti. Wewe utataka kupiga picha kutambia wewe?
Tapiga.
Kitu gani ambacho hutakiwi kufanya ukiwa ndani ya hifadhi ya taifa? Kimoja tu.
Kupiga kelele.
Kupiga?
Kelele.
Sawa bana. Si tupo St. Anne Marie Academy. Hii ni shule ya wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na kukumbusha tu kwamba Big School kupitia Funguka na benchi la ufundi ndilo ambalo limekuwa powered na hifadhi za taifa Tanzania. Na nikukumbushe tu kwamba Jumamosi ikifika saa 10, make sure una pump up the volume kwa ajili ya kutazama kile ambacho kinaendelea, kwa sababu ukiniona tu hivi nilivyopendeza unajua sasa Dafoka huyu sio atakuwa wapi. Jumatano ukinikosa pia tazama saa 8 mpaka saa 9 kamili za mchana. Na ukiona Jumatano pia mbanga zimekuwa ni nyingi sana, muda ni mrefu, mambo ni mengi, tulia saa Jumanne pale saa 12 kamili za jioni, muda fulani hivi unasubiri chakula cha usiku mpaka saa 1 kamili za jioni. Ukiona haitoshi na unahitaji kuenjoy zaidi, tembelea kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Tumaini TV, utaona pale dakika 30 za Big School zikiwa zimepostiwa pale. Ukiona kabisa huko napo mambo ni hayasomi, rada zikamati, nenda kwenye page yangu ya Instagram ni official_DAFOCA, na page yangu official pale juu nimemention brand influencer at Tanzania Parks. Wewe kupata nafasi ya kutembelea moja hifadhi za taifa si gharama kubwa sana. Ni kwa wewe Mtanzania ambaye unaitwa mtalii wa ndani ni gharama fupi sana. Je, ni shule mnatamani kwenda kutembelea moja hifadhi za taifa? Ni swala jepesi sana. Chagueni tu, mnataka kwenda Katavi saa 8, mnataka kwenda Ngorongoro, Serengeti, mnataka kwenda hifadhi ya taifa Kilimanjaro, ama twenzetu Kigoma pale kwenye Gombe na Mahale. Tukiona vipi haitoshi tudondoke pale hifadhi ya taifa Ruaha. Kama vipi tuamkie kabisa pale hifadhi ya taifa ya Mikumi. Ikiwa haitoshi twenzetu Saadani pale maeneo fulani ya Bagamoyo, tukaenjoy na upepo mzuri wa bahari ya Hindi. Jukumu lako wewe ni kuhakikisha kwamba tu unaenda kwenye Instagram page unaandika @TanzaniaParks, alafu utaona maelekezo yako pale. Unaitwa nani?
Christian Ernest Gyunda.
Bana mimi ndo nimeingia chaka. Anaitwa Christian. Bana Christian, mimi nataka nikuulize swali moja jepesi sana. Nisikize kwa umakini. Nitajie jina la ndege ambaye macho yake yako mbele ya uso kama binadamu. Jina la ndege ambaye macho yake yako mbele ya uso kama binadamu.
Bundi.
Unasema?
Bundi.
Wewe ambao unanitazama kutokea nyumbani sasa hivi, huyu ni mwanafunzi wa St. Anne Marie, amekutana na balozi wa hifadhi za taifa Tanzania TANAPA. Niko hapa pembeni. Swali langu linasema eti kuna mnyama anaitwa nyani. Kwa Kiingereza anaitwaje?
Gorilla.
Unasema?
Gorilla.
Kama gawa.
Kama Oji.
fresh mzima. Bana, naomba unitajie mnyama anayeongoza kuwa na mbio, yani spidi kuliko wanyama wote hifadhini.
Jaguar. Jaguar. Jaguar.
Hawa ni washikaji zangu wa advance na nimeambiwa nyinyi sayansi eh?
Yo.
Kombi gani hapa?
CBG.
CBG.
Yeah.
Eh bana, mimi nimekutana na familia yangu, yani I'm a CBG man. Nimekutana na washikaji zangu hapa kutokea St. Anne Marie Academy. Hawa ni CBG. Napiga picha kipindi kile niko zangu pale Oswald Mang'ombe Boys High School, ile biology fulani, kipindi hicho mabenzini conversion hayaendi, lakini hawa wana sio yanaenda. Si unanielewa vizuri hapo? Kipindi hicho tunaambiwa opening and closing of the stomata. Does it come? Inakuja hiyo. Ni mnyama gani mkubwa anakaa kwenye maji mchana na usiku anatoka kulala? Anatoka kula.
Kiboko.
Unasema?
Kiboko.
Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA ndio ambao amenipa nguvu ya mimi kutembea shule zote za Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam na vyuo vikuu. Oa UDOM, Mipango na Hombolo, we are coming mwezi wa 4 hapo kwa ajili ya kuulizana maswali ambayo yanahusu hifadhi za taifa. Tutakutana hapo bwana, alafu ukijipatia tu ushindi tunakutia t-shirt yako na cap yako, alafu una enjoy kwa sababu unatangaza utalii wa ndani na vivutio vyetu. Mambo vipi? Mimi naitwa Dafoka na tayari nipo kwenye benchi la ufundi hapa na wanafunzi wangu kutokea shule ya sekondari ya St. Anne Marie, na ambacho tunakijadili hapa ni kwamba ni faida gani ambazo mwanafunzi atazipata pindi atakapotembelea katika hifadhi za taifa. Na kukumbusha tu tuko powered ama tumeshikwa mkono na Hifadhi za Taifa Tanzania, yani TANAPA. Kwenye peji yao ya Instagram ni @TanzaniaParks, na jukumu letu sisi ni kutoa elimu kwa umma, na umma ambao tunaipatia elimu ni umma wa wanafunzi wa shule za sekondari. Hawa ambao niko nao hapa kwenye benchi la ufundi ni kidato cha kwanza mpaka kidato cha tano, wako hapa na utawasikiliza wakizungumza. Bwana, mimi nataka tuanze hivi. Wewe sasa mshikaji wangu, umepata nafasi yako ya kwenda kutembelea kwenye moja ya hifadhi ya taifa, si ndivyo? Ni faida gani moja ambayo unaweza ukaipata, yani unahisi utaipata utakapopata nafasi ya kutembelea hifadhi ya taifa?
Cha kwanza kabisa pale ambapo nitaenda kutembelea hifadhi ya taifa, faida ambayo nitapata ni kwamba nitapata kujua namna ya kutunza wanyama kwa sababu ni kama unavyofika pale unakuta kuna wale watu ambao wanalinda wale wanyama pale ili mradi ujangili usitokee. Kwa hiyo pale ukifika kwanza kama unapewa zile kwanza kama precautions ambazo wanyama kuna baadhi ya tabia ambazo wanakuwa hawazipendi. Kwa hiyo unakuwa unapewa zile kama precautions, alafu pia unapata ile namna ya kujua kwamba huyu mnyama nikikaa naye sitaki kufanya hivi na hivi na hivi, na pia mnyama nikikaa naye natakiwa nimlinde hivi na hivi na hivi. Ndio.
Sawa bwana, huyo ni Mr. nani?
Ethan Hendrick.
Bana, huyu ni Mr. Ethan ambaye ametuelezea kwamba moja ya faida ambayo ataipata ni kujua namna ya kutunza wanyama. Mimi nataka turudi kwako, dada yangu, mdogo wangu, umepata nafasi ya kutembelea kwenye moja ya hifadhi ya taifa. Ni faida gani ambayo unahisi kwamba unaweza kuipata pindi utapopata nafasi ya kutembelea hifadhi ya taifa?
Faida nitakayopata ni kuongeza pato la taifa, kwa sababu pale ninapoenda nitalipia pesa ili kuweza kuingia katika hifadhi. Hivyo hiyo pesa inaweza inaingia katika mapato ya serikali, hivyo naweza nikaongeza pato la taifa katika nchi yangu.
Sawa, sasa mimi nataka turudi mpaka hapo kwako. Wewe bwana, umepata zako nafasi ya kutembelea kwenye moja ya hifadhi ya taifa, si ndivyo eh? Labda tuchukulie mfano umepata nafasi ya kutembelea hifadhi ya taifa ya Mikumi. Faida gani ambayo unaweza ukaipata sasa kwamba mimi bwana nimeenda Mikumi kuna kitu fulani nimekipata?
Kwanza nikishafika pale kwenye hifadhi ya taifa nitajifunza mambo mengi, lakini ya mambo ambayo nitapata faida baada ya kutembelea hifadhi za taifa ni kujua mambo mengi na ya undani zaidi kuhusu wanyama tofauti tofauti.
Sawa bwana, tupo hapa na hapa ni St. Anne Marie Academy, na ambavyo nimekwambia ni shule ya wanafunzi kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Na hapa mimi kwenye benchi la ufundi niko nao wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha tano. Nataka nimsikilize mmoja wa wanafunzi wa kidato cha tano wa kike aniambie faida gani ambayo wewe unahisi kwamba unaweza kuipata pale ambapo utapata nafasi ya kutembelea kwenye moja ya hifadhi ya taifa.
Kwa faida nitakayopata mimi ni elimu, nitaelimika kwa sababu mambo kuhusiana na hifadhi ya taifa tunatumia sana katika masomo yetu, specifically geography. Hivyo kwa nikipata kutembea hifadhi ya taifa Nitapata faida ya kuelimika, nitapata elimu juu ya masuala mbalimbali concerning hifadhi za taifa.
Wewe kwa uelewa wako ni faida gani ambayo unahisi unaweza kuipata pindi utakapopata nafasi ya kutembelea moja ya hifadhi ya taifa hapa Tanzania?
Faida ambayo naweza nikaipata nitakapopata nafasi ya kwenda kutembelea moja ya hifadhi ya taifa ni kwamba nitaweza kuhusianisha vyema mambo ambayo najifunza darasani na mahali ambapo nilipoenda, kwa sababu katika somo kama geography tunajifunza kuhusiana na tourism. Tunaambiwa hifadhi za taifa ni moja ya kitu ambacho kinawavutia watalii. Kwa hiyo nikienda pale nitaweza kweli kushuhudia kama kweli watalii wapo eneo lile au hawapo. Nitaweza kujifunza, yani nitaweza kuhusianisha vyema yale ambayo nimejifunza darasani na ninayoyaona nilipoenda hapo.
Hiyo namba ambayo inapita hapo chini ya kioo chako 0784 28 40 68 ndio namba ambayo wewe unaweza kutumia ujumbe mfupi kutuambia wewe kama Mtanzania ambao unatazama kutokea nyumbani, upo Arusha, Dodoma, Manyara, Babati, Mwanza, Kigoma na pande zote za Tanzania hapa, faida gani ambayo unaweza ukaipata wewe kama Mtanzania ambaye uko nyumbani utakapopata nafasi ya kutembelea moja ya hifadhi ya taifa? Fikiria umepata nafasi ya kutembelea hifadhi ya taifa ya Ruaha, faida gani ambayo utaipata? Hebu dondosha comment yako hapa ama kwenye page ya Instagram ya official_Dafroka ambayo ni ya kwangu, ama ile ya @tumaini_media. Bana, nataka turudi kwako. Bwana ndugu yangu, nimekuchukua hapa Dar es Salaam, nimekutoa, nimekupeleka zangu Katavi. Faida gani utaipata wewe baada ya kutembelea hifadhi ya taifa ya Katavi?
Naweza nika improve kwenye masuala yangu ya kitaaluma kama somo la geography, masomo ambayo kama unaweza kujua ni wanaweza kukuuliza uzito wa tembo, mimi sijawahi kujua. Kwa hiyo nikishatembelea hifadhi ya taifa kama hiyo ya Katavi uliyosema, naweza nikajua uzito wa tembo, tembo anakunywa maji kiasi gani kwa siku, naweza nikajua. Kwa hiyo ndio faida nitayopata, nita improve kwenye masuala ya kitaaluma, academic issues.
Tumefunga safari wanafunzi wa kidato cha tano, tunasema bwana, sisi tukatembelee hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Sanane, si ndio? Ambayo hii ndio hifadhi ndogo kuliko hifadhi yoyote Tanzania, na ni hifadhi ambayo ipo katikati ya yani ipo katika ziwa Victoria. Faida gani utaipata pale? Wewe unahisi nini utakipata pale ambacho kitabaki kama faida kwako?
Cha kwanza ukiachana na masuala ya taaluma, kwamba nitaongeza taaluma yangu kwenye masuala ya tourism, mimi kama mimi mwanafunzi nitaenjoy, sababu obviously kwenye safari kuna vitu vingi unakuwa unakutana nao, alafu ukiachana huko nitakutana na watu ambao wataniongezea knowledge, nitaweza kuinteract nao. Kwa hiyo ukiachana na masuala ya taaluma, mimi kama mimi nitaenjoy, nitafurahia sababu nitakutana na vivutio vingi zaidi. Kwa hiyo nitafurahi, nitaenjoy ku visit hiyo nani national park, yeah.
Namna gani ambavyo wanafunzi wa St. Anne wako brilliant kweli kweli kwenye maelezo yao, namna gani ambavyo wako more than 100% perfect kabisa kwenye kuelezea faida ambazo watazipata. Zichukue kama point za msingi, na wewe kupitia ujumbe wako mfupi tueleze ni faida gani ambazo utazipata. Kuna mtu yuko hapa kwangu na huenda akawa anatamani sana kuniambia, wewe sasa umetoka zako St. Anne Marie umeenda zako pale Morogoro Mikumi pale, si ndivyo? Kwanza ushawahi kufika Morogoro Mikumi?
Ndiyo, mwaka juzi tulienda Kishure.
Mwaka gani? Ulienda na nani? Aya, bana. Kumbe bana hapa kuna utaratibu wa kuwa unatembelea hifadhi ya taifa kwa shule, si ndio? Mimi nataka uniambie, baada ya wewe kutembelea hifadhi ya taifa Mikumi, faida gani uliipata?
Niliweza kuelezea jinsi Mikumi ilivyo kupitia kwa watu ambao hawakuwahi kufika Mikumi. Hivyo kama mtu ambaye alikuwa ananisikiliza na akapata mvuto na yeye wa kwenda kuweza kuiona jinsi Mikumi ilivyo, wanyama, yes, pale maagizo ambayo unatakiwa ufate, vitu ambavyo vitakuvutia wewe kama wewe katika masuala yako ya kitaaluma, pia hata nyumbani unaweka kama ukumbusho fulani kwamba nilishawahi kufika Mikumi. Mikumi ni kivutio kikubwa sana cha nchi yetu, na pia hata mtu ambaye yuko nje atapokusikia atapata naye mvuto wa kuja nchini kwetu.
Sawa bwana. Wa mwisho sasa ambaye itabidi tuzungumzie, tueleze faida ambazo atakuwa amezipata kama aliwahi kutembelea hifadhi ama hajawahi pia kutembelea hifadhi mojawapo ya taifa, si ndivyo eh? Bana, mwamba huyo hapa. Inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Nani vile?
Isaac Suleiman.
Bana Isaac, wewe ndo unatufungia mjadala hapa, si ndivyo eh? Isaac, Wewe ukipata nafasi ya kutembelea hifadhi yoyote ile ya taifa ambayo wewe ushawahi ama hujawahi, ni faida gani ambazo unahisi utazipata?
Kwamba tunaelezewa kwamba nasoma ni theory kwamba twiga ni mrefu, hadi kuona feature yake. Naweza nikaenda kule nikamwona kwamba feature yake iko hivi, ni mrefu, tembo ni mnene, naona feature zake. Nasaidia kwa mfano tunasoma kuna topic inaitwa classification. Kwa hiyo inasaidia kuelezea jinsi wanyama walivyo na inasaidia katika mitihani yetu na masomo yetu mbalimbali.
Sawa bwana, mimi naitwa Dafoka na sina kingine cha ziada cha kukiongeza kwenye benchi la ufundi, ambapo leo nimepata nafasi ya kupiga story ama kufanya majadiliano na wanafunzi wa shule ya St. Anne Marie Academy. Hawa ni wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha tano. Tumekuwa nao hapa na tumejadili kwamba ni faida gani ambazo kama mwanafunzi atazipata mara baada ya kupata nafasi ya kutembelea hifadhi ya taifa. Na kukumbusha tunazo hifadhi za taifa 22 hapa Tanzania na vivutio ni vingi sana. Na wewe ambao uko nyumbani unatazama sasa hivi kupitia BIGSCHOOL ya Tumaini TV, faida gani ambayo utaipata ukipata nafasi ya kutembelea moja ya hifadhi ya taifa ambayo inapatikana hapa Tanzania? Nenda kwenye ujumbe mfupi, sehemu ambayo unaandika message yako kupitia 0784 28 40 68. Wanafunzi wa shule ya St. Anne Marie Academy wametisha sana kwa sababu wamefanya kila ambacho kinatakiwa kufanyika.